Serikali imesema katu haijazuia vyombo vya habari nchini kupokea matangazo kutoka vyombo vya habari vya nje kama inavyopotoshwa na baadhi ya watu, kufuatia mabadiliko madogo ya kanuni mpya za utangazaji na maudhui mtandaoni zilizotolewa hivi karibuni na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA. Aidha, imesema watalazimika kuomba leseni ya kupokea matangazo hayo ya nje, kwani walionayo ni ya matangazo ya ndani. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbasi ametoa msimamo huo wa serikali jijini Dodoma katika kipindi kinachorushwa na kituo kimoja cha televisheni nchini, ambapo mada ilikuwa ni uhuru wa vyombo vya habari kuelekea uchaguzi mkuu 2020, ambapo katika sehemu ya mjadala huo ametolea ufafanuzi juu ya mabadiliko madogo ya kanuni mpya ya utangazaji na maudhui mtandaoni zilizotolewa hivi karibuni na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA.
Kwa sisi tulichelewa. Kwa hiyo ukisema kwa nini leo, mimi nitakuuliza ulitaka lini ili iwe halali. Kwa hiyo ninachosema, mradi au msingi wa hii kanuni ni simple tu. Chombo cha habari cha kimataifa kinaleta maudhui hapa nchini. Usipokuwa na kanuni inayodhibiti maudhui hayo kwa muktadha wa kutaka misingi ya habari, misingi ya taaluma ya habari na sheria za nchi ifuatwe, utakuwa nchi ya ajabu sana, kwamba wewe unaruhusu raia wako kwenye vyombo vya habari vya ndani umeviwekea misingi, vifuate sheria, vifuate taratibu, vifuate taaluma yao, lakini vyombo vya nje vyenyewe unasema virushe tu wanachokitaka. Kwa hiyo msingi wa hii kanuni kwanza ni kuendelea kusimamia misingi ya taaluma ya habari, lakini la pili ni kusimamia misingi ya sheria, na hizi sheria zinawezesha, hazikwazi. Kwa hiyo ukiona ile kanuni inachosema ni kwamba redio ya Tanzania au television ya Tanzania ambayo itapokea matangazo kutoka chombo chochote cha nje, hatujazuia kupokea matangazo. Tumesema wapokee, lakini hiyo ni leseni mpya.
Katika hatua nyingine, Dkt. Abbasi ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali amesema serikali haifahamu kama kuna viwango vya kidunia vya kuripoti uchaguzi, ila inachofahamu kuwa uchaguzi unaripotiwa kama habari nyingine kwa kufuata misingi ya taaluma ya habari, hususan ukweli.
Lakini pia vile kwenye misingi ambayo ni ya kitaifa na kimataifa, taaluma ya habari inasisitiza sana kuepuka mambo makubwa yafuatayo manne. Na haya mambo yapo kwenye sheria za kimataifa na yamekuwa yakichukuliwa na kuwekwa kwenye sheria za ndani ya nchi. Ni kitu wanasema ni ukomo katika uhuru wa habari. Na ndio ile nilisema tunapojadili dhana ya uhuru wa habari tusijadili kiholela holela tu, kwamba ni eneo ambalo mtu anaweza kuja tu akashika kalamu akaandika chochote. Hapana, kimataifa kabisa nasisitiza, iwe ni kwenye uchaguzi, sio uchaguzi, katika mazingira yoyote mwanahabari ana mipaka, na hii mipaka imeainishwa kwenye mikataba ya kimataifa. Ukienda kwenye mkataba wa haki za binadamu unaohusu haki za kisiasa na kiraia, ibara ya 19 ibara ndogo ya 3 imeainisha hiyo mipaka. Kuna masuala ya kuzingatia, kuna masuala ya usalama wa taifa, kuna masuala ya maadili ya taifa au jamii yenyewe husika na mambo kama hayo. Lakini kwenye maeneo mengine iko mipaka ambayo pia inazingatiwa, haki ya faragha ya mtu mwingine, lakini vile vile kuna masuala ya kutokashifu watu wengine au kutukana. Hii yote ni mipaka ambayo ipo kwenye ngazi ya kimataifa na huwezi kusema ni kubinya. Ndio narudi pale pale, tunapotumia baadhi ya maneno hatuwasaidii hata wanataaluma ya habari. Sisi kama serikali tumekuwa tukiwezesha wanahabari wafanye kazi yao, lakini vile vile kuwasisitizia kutii na kutekeleza hii mipaka ninayoitaja, kwa sababu ni ya kimataifa. Lakini ukienda kote duniani ukaanza kuchambua, sio sheria tu au sio hizo code of ethics ambazo waandishi wamewekewa, hata wanafalsafa wenyewe, mababa wanaoitwa ndio walipigania uhuru wa habari, bado walisema kuna standard za kufuatwa.
Kutoka Dodoma, Fredi Mwanjala wa Idara ya Habari, Maelezo.